Shule.
The Kenya Society for the Protection and Care of Animals officers has rescued dozens of dogs during raids on illegal breeders and sellers in Kitengela, Kajiado County. In partnership with the county governments of Kajiado as well as the local police officers, successfully secured the animals which were being held in inhumane conditions. Some of the dogs were in horrible conditions and were suffering from starvation, sickness, injury and discomfort against the laws of Kenya.
Umbwa zinauzwa Kitengela na hizi umbwa hazina makaratasi na pengine hata zingine zinaweza kuwa zimeibiwa. So sisi pamoja na watu wa media na polisi wa Kitengela na chama kinaitwa Network for Animal Welfare tumejaribu vile tunaweza kushika hizi umbwa na tutazipeleka kazini ziweze kuwa examine na daktari.
Tumeweza kuokoa mbwa 10 ambao tutawapeleka waweze kuangaliwa na madaktari, na tunahimiza wananchi kwamba wasinunue mbwa ambao wanauzwa barabarani bila chanjo, manake ugonjwa wa kichaa ni ugonjwa ambao huambukiza binadamu na ukikushika, uwezekano wa kupona ni mdogo sana.
Parents with children with special needs in Embakasi Central and its environments may have a sigh of